Ukitumia app hii hauhitaji mkalimani. Nchi hasa hasa zilizoendelea, huduma ya mkalimani imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni kwa sababu ya ujio wa application za kutranslate, yaani kutafsiri. Watu wamekuwa wakitumia simu zao kutafsiri lugha moja kwenda lugha nyingine. Na nitakuonesha namna ya kuweza kutumia huduma hii kwa kutumia application yenye ubora na nzuri kabisa ya Google Translate. Nenda Play Store, search application inaitwa Google Translate. Ukisha search install, ukisha install ingia kwenye application. Kama unavyoona muonekano wake wa application ndo kama huu. Hii application ina lugha zaidi ya 100. Nitakuonesha namna inavyofanya kazi. Naweza nikaandika kama text. Kama nataka nitafsiri kitu naweza nikaandika kama text. Nitaandika, itaniletea maana kwa lugha nyingine. Au naweza nikatumia mic. Kama kwa mfano nataka niongee na mtu ambaye anaongea Kiswahili, mimi simuelewi, nataka nimuelewe kwa Kiingereza. Nitakuonyesha mfano namna inavyofanya kazi. Nitabonyeza hii mic hapa chini, alafu nitaongea. Itanitafsiria lugha ya Kiswahili kwenda Kiingereza. Nitabonyeza hii mic. Usisahau kusubscribe. Ya kama unavyoona imenisaidia kutafsiri lugha ya Kiswahili kwenda Kiingereza. Nimeandika usisahau kusubscribe, imeniletea don't forget to subscribe. Oh, sorry, kwenye Kiswahili hapo nimetumia Kiingereza, nimesema kusubscribe. Lakini naona application imeniletea maana kwa Kiingereza vizuri kabisa, lakini nimetumia neno kusubscribe kwa maana sijui maana ya kusubscribe. Kama unajua mwenzangu, dondosha comment yako maana ya kusubscribe kwa Kiswahili, utakuwa umenisaidia sana. Na pia kama unahitaji iweze kusomea maneno uliotafsiri, utabonyeza hapa kwenye hapa, utabonyeza. Kama unavyoona imeweza kunisomea.
Don't forget to subscribe.
Hii application itakusaidia sana kuweza kutafsiri lugha moja kwenda lugha zingine. Popote ulipo, lugha yoyote unaweza kutafsiri, maana hii application ina lugha zaidi ya 100. Na kukumbusha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuzipata video nitakazotuma siku zijazo, na pia ulike ili kila mmoja aweze kupata kuitazama hii video, na pia comment. Na asante sana kwa kuitazama video hii mwanzo mpaka mwisho.